Okay. Oh, yes. Asante sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa akaunti yangu ya YouTube. Akaunti ambayo inatoa habari za uhakika ni RJ Dreams Online. Kwa leo nakusogezea habari za uhakika, nasisitiza tena za uhakika za wachezaji saba ambao wanaenda kutemwa na klabu ya Young African. Na mchezaji wa kwanza ambaye ameachwa na klabu ya Young African, wengine wakiwa wamemaliza mikataba yao, wengine wakiwa wamesitishwa mikataba. Wa kwanza ni Deus Kaseke ambaye ametimkia Singida Big Stars. Kuna Paulo Godfrey, kuna Yasini Mustafa ambaye pia amesajiliwa na Singida Big Star, lakini pia kuna Mapinduzi Balama, kuna Yacouba Songne na yeye ameweza kuachwa na klabu ya Young Africa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Chico Ushindi wa Kubanza ambaye alitoka TP Mazembe anarejea tena katika klabu yake ya zamani ya TP Mazembe. Na yeye ameweza kuachwa na klabu ya Young Africa. Katika msimu wa 2022 na 2023 wamebaki wachezaji wa zawa 29 na wachezaji wa kigeni 12, na pia wako katika maandalizi ya pre-season ambayo pre-season yao wameweza kutangaza kuwa wataenda Avic Town. So hao ndo wachezaji ambao wameweza kuachwa na klabu ya Young African na ndo habari nyepesi ambazo zinazungumzwa kwa sasa au ya Young African. So Chico Ushindi wa Kubanza ambaye alisainiwa na Yanga akitoka katika klabu ya TP Mazembe ambayo ilikuwa ni msimu wa 21/22, na yeye pia mkataba wake umesitishwa, ameingia makubaliano maalum na mazungumzo maalum. Mkataba wake umeweza kusitishwa na anarudi katika klabu ya TP Mazembe. Mwanzoni ilisemekana kuwa klabu ya Yanga ingeliweza kwenda Morogoro kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya pre-season, lakini habari zilizotufikia hivi punde zimeweza kuonyesha kuwa klabu ya Yanga inaenda Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. So kwa haraka haraka narudia tena kusisitiza wachezaji ambao wamesitishiwa mikataba ambao wameachwa na klabu ya Young African ni pamoja na Deus Kaseke, Paulo Godfrey, Yasini Mustafa, Mapinduzi Balama, Yacouba Songne na Chico Ushindi. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Lakini pia ni kuombe na nikushukuru pia kwa kutenga muda wako kuitazama akaunti ya habari za uhakika ya RJ Dreams Online. So baada ya kuwa subscribe utakuwa ukipata taarifa na habari punde tu zinapokuwa zimetufikia. Asante sana na nikushukuru kwa kutenga muda wako. Endelea kufuatilia akaunti hii. Asante sana.